Nimeshatoa kauli hii huko nyuma. Viongozi wa dini, epukeni sana sana kutumia kauli ya amani na utulivu. Amani na utulivu ni kwa ajili ya wale ambao wako serikalini. Amani na utulivu ni kauli ya CCM. Sisi tunahitaji haki. Kila siku viongozi wa dini mnasikia Watanzania wanauliwa, na mmeacha hata nyie siku hizi kutoa kauli. Ukiacha madhehebu machache, madhehebu mengi ya dini, viongozi wengi wa dini, tena mnakwenda mnaalikwa na serikali, mnatoa sala. Sala hizo zina maana gani? Ndugu zenu wanauliwa kama panya. Nadhani ifike mahali sasa tusemane wazi, tukemeane wazi, ili tukishasema haya tujue kwamba huko mbele ya safari ile niliyoita kwamba dalili ya mvua ni mawingu, hiyo dalili itaanza kuonekana. Kama kila siku watu wanauliwa. Juzi tu Heche amesema kwa miezi miwili au mitatu wameuawa watu karibu 7, hamna hata kauli ya waziri wa mambo ya ndani. Utadhani nchi haina waziri wa mambo ya ndani. Sasa tunapotaka katiba nzuri itakayotengeneza mazingira mazuri kwa kila mmoja wetu, rais atawale vizuri, waziri atawale vizuri, sijui chama gani kichukue madaraka yake vizuri, au yeyote yule mwanasiasa afanye kazi yake vizuri. Hawataki hili, ndio maana wanafanya hujuma hata kwenye kamati za bunge. Kwa hiyo let us shame them. Hii ni hatua ya kwanza, mengine yatafuata baadaye. Nadhani nimemaliza Abiudi, sijui kama kuna kitu zaidi, maanake mimi nataka kufocus zaidi kwenye concrete situation ya hawa ambao vijana wetu wako Dodoma na hatujui kama wako salama, na napenda kufocus hapo. Theory nyingine tunaweza kujadili, tuna muda wa kutosha katika kujadili theory mbalimbali. Nashukuru sana. Mimi naomba nitoke kwa sababu kuna watu wananitafuta kutoka sasa hivi. Naomba nitoke kwanza, inawezekana kuna taarifa wanataka kutupatia. Sijui Abiudi kama unaniruhusu nitoke au bado una hoja ya dharura ambayo unataka kuileta. Naona ametulia, naomba nitoke niende nikamsikiliza huyo mtu wa Dodoma ili tujue nini kinaendelea, kwa sababu katika kazi hii tuko in touch na wale wote walioko ground, na naomba niwaambie humu humu ndani kuna watu wa usalama, kuna watu wa serikali. Taarifa hizi tunazojadili msifikiri zinaishia hapa, zinakwenda Ikulu, zinakwenda serikalini, zinaenda makao makuu ya CCM, zinaenda kwa wabunge hao. Tayari tumekwisha kuwasha moto.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.